Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amemfuta kazi waziri wa ulinzi Yoav Gallant siku ya hapo jana Jumanne na nafasi yake kuchukuliwa na Israel Katz. Bwana Israel Katz alikuwa waziri wa mambo ya nje wa nchi hiyo na sasa atakuwa na jukumu la kuongoza vita kati ya nchi yake na Hamas ya huko Gaza na Hezbollah ya huko Lebanon. Wakosoaji wa Netanyahu walimshutumu kwa kuweka siasa mbele kuliko usalama wa taifa wakati ambapo Israeli inajiandaa kulipiza kisasi dhidi ya Iran. Baada ya Gallant kutimuliwa, waandamanaji nchini Israel walifunga barabara kuu na kuwasha moto barabarani. Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu alimtaja Gideon Sa'ar kuwa waziri mpya wa mambo ya nje akichukua nafasi ya Israel Katz. Gallant na Netanyahu wote katika chama cha mrengo wa kulia cha Likud walipingana kwa miezi kadhaa kuhusu malengo ya vita vya Israel vilivyodumu kwa miezi 13 huku Gaza dhidi ya kundi la wanamgambo wa Palestina Hamas. Netanyahu alisema Gallant ametoa kauli ambazo zinakinzana na maamuzi ya serikali na maamuzi ya baraza la mawaziri. Akijibu, Gallant alisema, usalama wa taifa la Israeli siku zote ulikuwa na utabaki kuwa dhamira yangu ya maisha. Ninakubali jukumu hili kwa hisia ya utume na hofu takatifu kwa usalama wa nchi ya Israeli na raia wake, Katz alisema kwenye mtandao wa X. Akiwa waziri wa mambo ya nje, Israel Katz alitangaza kumzuia katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres mwezi uliopita kuingia Israeli kwa kile alichoeleza kuwa ni kushindwa kulaani shambulio la kombora la Iran na tabia ya chuki dhidi ya Israel. Mwezi Septemba, mapendekezo ya Marekani na Ufaransa ya usitishaji vita kwa siku 21 nchini Lebanon yalikataliwa na Israel. Ripoti ilionekana mwezi Septemba kwamba Netanyahu alikuwa chini ya shinikizo kutoka kwa washirika wa muungano wa siasa kali za mrengo wa kulia kwamba alikuwa anafikiri kumfukuza Yoav Gallant. Itamar Ben-Gvir, waziri katika serikali ya mseto ya Netanyahu, amemsifu uamuzi wa hapo jana akisema Yoav Gallant alikuwa na dhana kwamba haiwezekani Israel kupata ushindi kamili. Kiongozi wa upinzani wa Israel Yair Lapid alisema kwenye mtandao wa X kwamba kumfukuza Gallant katika vita ni kitendo cha wazimu. Yoav Gallant alipanda hadi cheo cha jenerali wakati wa kazi yake ya kijeshi katika miaka 35 ya utumishi wake jeshini. Waziri wa mambo ya nje wa Ufaransa atasafiri kwenda Israeli na maeneo ya Palestina siku ya leo ili kuishinikiza Israeli ishiriki kidiplomasia kumaliza mizozo ya Gaza na Lebanon. Mapema hapo jana, vikosi vya Israeli vilitoa amri mpya za kuhama kaskazini mwa ukanda wa Gaza na kufanya mashambulizi ya kijeshi ambayo madaktari na vyombo vya habari vya Palestina vilisema yamewaua watu wasiopungua 35 tangu Jumatatu usiku. Israeli inasema kuwa uhamisho huo unakusudiwa kuwaepusha raia katika hatari. Kaimu mkuu wa misaada ya Umoja wa Mataifa Joyce Msuya alisema kwenye mtandao wa X kwamba operesheni za kijeshi za Israel katika eneo la kaskazini mwa Gaza zimewaacha Palestina bila mahitaji muhimu ya kuishi na kuwalazimisha kukimbia kwa ajili ya usalama wao. Shirika la habari la Palestina WAFA na vyombo vya habari vya Hamas vimesema shambulizi la anga liliharibu nyumba mbili katika mji wa Beit Lahia na kuua takriban watu 20. Mamlaka ya afya huko Gaza inasema zaidi ya Wapalestina 43,300 wameuawa katika vita vilivyodumu zaidi ya mwaka mmoja huko Gaza. Vita hivyo vilianza baada ya wanamgambo wanaoongozwa na Hamas kushambulia Israeli tarehe 7 mwezi Oktoba mwaka 2023 na kuua takriban watu 1200 na kuchukua mateka 251 hadi Gaza. Hii ni Msasa Media Kimataifa. Endelea kuwa nasi kwa habari za kina na za uhakika saa 24 siku 7 za wiki. Kama bado haujasubscribe, unaweza kufanya hivyo sasa ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Kwenye mitandao ya kijamii tunatumia Msasa Online, to follow, comment na share. Msasa kisasa zaidi.